Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Nilifika hapa ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 18. Nilikuwa nimekaa kiti cha pale, mwalimu alinionekania akasema kuna binti ana vita ya wanawake 10. Nilipandishwa hapa madhabahuni na ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ilikuwa siku yako ya kwanza?
Ndio ilikuwa siku ya kwanza. Uliniombea hapa ukasema mpitisheni huyo binti hapa.
Namuona mwanamke amezungukwa na watu 10. Watu 10. Watu 10. Na wana hasira na yeye. Wana hasira na yeye. Hasira ya Mungu inazidi yao. Mwanamke, God is fighting your battle. Leta mkono wake. Mpandishe hapa juu. Malaika waliomzunguka ni wengi kuliko ninyi. Imekwisha. In Jesus' mighty name.
Kweli nilipona, maana nilikuwa naumwa na kifua kimebana na hali ya uchumi ilikuwa mbaya, na nilipofika kwenye maombi nilikuwa ndo nashughulikia swala la uchumi. Nilikuwa nimefunga hoteli yangu na nilikuwa tayari nataka kuirudisha, lakini ile hoteli nikasema siwezi kuifunga. Hapo sina kazi, hoteli sina hata mtaji. Lakini kupitia madhabahu hii chupa zangu zote zilikuwa zinapooza, mimi na supply chai pale TFA. Nikasema Mungu, ninaamini. Kuna kaka alikuwa anashuhudia hapa, aliahidi 600,000, alikuwa hajui sehemu ya kutoa. Lakini nikasema kama huyu kaka anaweza kushuhudia, alikuwa hana kazi na akapata hiyo pesa ya kutoa hapa madhabahuni, mimi nimekuja hapa sina nauli. Nikija ninapanda basi moja natoka Sombetini na miguu, nikifika mjini ndo napanda ice na shilingi 500.
Kwa unatoka unatoka kwa mguu wapi?
Wakati wa kurudi Sombetini Namwacha mtoto ndani hana chakula.
mpaka hapa Mianzini.
Niliishi maisha ambayo sijawahi kuishi. Na ni contract yangu ili expire mwezi wa 3. Nikawa sina direction, mimi na mtoto, sina ndugu, marafiki. Hotelini wasichana, msichana hotelini nikamwambia naomba tu sasa hivi sitafungua. Ukasema endelea kuja, utaendelea kufunguliwa. Nikawa nasikia hamu ya kuja. Nilianza na mtaji wa shilingi 10,000, nikaanza kuzungusha ile chai yangu. Nikafika kule nikamwambia yule ona wa pale, nikamwambia mimi naanza kuzungusha tena chai, lakini nitalipa mwisho wa mwezi, maana kuzungusha pale chai ndani ninalipia. Nikaanza kwenda na chupa 3 na vitafunwa. Nilikuwa natengeneza paka sambusa, nikaanza na mandazi. Lakini can you imagine mpaka sasa hivi na wasichana 4, wawili wanazungusha chai.
Ulioajiri 10,000.
Wawili wanazungusha chai, wawili wanapika hotelini. Nina oda ya vyakula, nikikaa ni simu kila saa inaita. Yaani namshangaa Mungu.
Huyo ni mtu alikuwa anatembea kwa miguu, anakuja ibadani hana nauli, anamwacha mtoto ndani. Amelianzisha na 10,000. Biblia inasema kwenye Mithali nafikiri ni 14, kuna faida kwenye kila kazi. Fanya kazi, Bwana atatokea. Lianzishe, Bwana ataliendeleza. Wakristo tuamke, fursa zipo na Bwana atabariki utakachokifanya. Twende kazi.
Na cha ajabu kilichofanyika, nimepata kiwanja Murieti. Nimepata hicho kiwanja baada ya kumaliza ahadi yangu ya eneo. Niliahidi 100,000 mlimani, nilikuwa sina. Mtumishi alisema hivi, unatoa ukiwa huna. Yaani usitoe kwamba unajua utapata. Nilikuwa sina. Nikasema kupitia hii chai nitatoa hii 100,000 na nataka Bwana ukanionekanie. Kupitia ile 100,000 nilitoa ya eneo, nimepata kazi, niko ofisini sasa hivi.
Unajua kuna shuhuda zingine unaweza kumwambia mtu msema kweli, yani is that true?
Na kupitia ile kazi kuna vitu ambavyo yani mpaka namshangaa Mungu. Yaani namshangaa Mungu, hamna kitu kinachofanyika ofisini bila mimi. Na ofisi ya Arusha ni mimi niko. Mimi ndo kila kitu Arusha.
Amenifanyia amani, kaondoa
huzuni yangu, kanifanyia.
Thank you.